Subiri kidogo niweze kumpa hiyo linki ili atuambie nini ambacho kinaendelea. Simba wametoka sare jana dhidi ya timu ya Ismailia, lakini mwisho wa siku kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuweze kuyafahamu kile ambacho kinaendelea katika kambi, ikiwa ni timu zile tatu kubwa kutoka Tanzania, Simba, Yanga na Azam FC, wao tayari wameshang'oa. Ahmed Ally, nimekuweka kwenye line muda mrefu, hebu tuambie nini haswa ambacho kinaendelea huko katika kambi ya Simba?
Asante Musa Kawambwa. Huku Misri mambo yanazidi kunoga, mambo yanaendelea vizuri, kikosi chetu kinazidi kuimarika, na leo tunayo furaha ya kuwapokea nyota wetu wengine watano. Hapa namzungumzia Henok Inonga Baka, Moses Phiri, Peter Banda, Nasor Kapama pamoja na Tadeo Lwanga ambao wamejiunga nasi hii leo baada ya kuwa tuliwaacha Dar es Salaam, lakini rasmi hii leo wameingia na jioni ya leo wataanza rasmi mazoezi na wenzao katika uwanja wetu wa mazoezi. Lakini kwa wale ambao walikuwepo, mambo yanaendelea vizuri kwa upande wao, na jana tumepata nafasi ya kucheza mchezo mmoja wa kirafiki, mchezo dhidi ya timu ya Ismailia inayoshiriki ligi kuu ya hapa Misri, ambao walikuwa ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu Simba. Tumepata matokeo ya sare ya bao 1-1, goli likifungwa na Augustine Okrah, na hii ni ishara njema sana kwa Okrah, ni ishara ya kwamba anakwenda kufanya balaa zito kwenye msimu ujao wa mashindano. Lakini sare ya bao 1-1 ama matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya Ismailia haikuwa jambo muhimu katika mchezo wa jana. Muhimu ilikuwa ni mwalimu kupata nafasi ya kuangalia vijana wake kwa jicho pevu, kwa jicho bora, kwa jicho la kitaalamu, ili aanze kutengeneza mipango yake sasa, lakini vile vile angamue ni wapi alipo na wapi anaelekea. Yapo maneno mengi ambayo yamesemwa kuhusiana na mchezo wetu wa jana. Wapo ambao wamedhihaki ya kwamba haikuwa Ismailia ya ukweli, na tunawaambia tu, kwa nini tudanganye? Kwa nini tuongope na kwa faida ya nani? Tuko wenyewe huku, tungeweza kusema uongo wote ule, lakini ili iwe nini sasa? Kwa hiyo ni Ismailia yenyewe ambayo tumecheza nayo, na kwenye modern football iko wazi kwamba timu inacheza mchezo leo wa mashindano, alafu kesho yake timu ile ile, wale wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye mchezo wa mashindano ama wamepata nafasi muda mchache wa kucheza, huwa wanacheza mchezo wa kirafiki ili na wenyewe kuongeza level yao ya fitness. Kwa hiyo ni suala la kawaida sana, na ukimwona mtu anabisha basi unafahamu, unagundua tu kwamba huyu mtu upeo wake wa mpira wa miguu ni mdogo. Kwa hiyo yote kwa yote, mchezo umemalizika hivyo, na hii leo tunarejea tena kwenye kiwanja cha mazoezi na mwalimu Zoran Maki atatueleza ni lini tena anahitaji mchezo wa kirafiki. Lakini vile vile tunayo furaha ya dhati kabisa ya kutangaza ya kwamba tumemwongezea mkataba kiungo wetu Muzamiru Yasin ambaye sasa mkataba wake utamalizika 2024. Sisi kama Simba tuna furaha ya dhati kabisa kufanikiwa kumwongezea mkataba Muzamiru Yasin. Ni aina ya kiungo ambaye hapa nchini Tanzania quality yake haipatikani kirahisi. Ni mchezaji ambaye ubora wake umethibiti pasina shaka. Ameweza kudumu Simba kwa zaidi ya miaka 6. Hii maana yake ni kwamba kuna kazi anayoifanya ambayo inawavutia makocha wengi na wanaendelea kumwamini. Kwa hiyo tunao furaha dhati kabisa kumbakisha Muzamiru Yasin, na maana yake ni kwamba ataendelea kudumu Simba mpaka 2024.
Haya, meneja huyo wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally, yeye akitujuza kuhusiana na kambi kule nchini Misri. Lakini umesikia hapo taarifa kuhusiana na wachezaji hao watano ambao wameenda kuongeza nguvu, ila taarifa kubwa ni kuhusiana pia na Mzamiru Yasin, ameongeza mkataba, ataendelea kukipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi. Wanasema unsung hero, ni shujaa ambaye huwa mara nyingi haimbwi, lakini ikitokea tu mechi hivi pap, ndo watu wanakuja wanasema ah, Mzamiru kapiga kazi kubwa sana. Wapo ambao wanampa jina la utani kiungo punda, lakini hii yote ni kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya ndani ya uwanja. Salama Ngale, umekuwa mshabiki sana wa aina ya uchezaji ya Mzamiru Yasin, hakika anastahili kuongezwa mkataba na huduma yake bado inahitajika kwenye kikosi cha Simba, pamoja na sajili yote ambayo imefanyika ama usajili ambao unaendelea ndani ya Simba, still unaona nafasi ya Mzamiru iko pale.
Kabisa, kwa sababu kubwa moja ama mbili. Ukimtazama Mzamiru Yassin ni miongoni mwa viungo ambao Tanzania tumebarikiwa kuwa nao, na ni mchezaji ambaye hana kashikashi nyingi. Kwa maana ya anapokuwa kwenye pitch, kazi yake kubwa ni kufanya kile ambacho pengine anaamini yeye ni sahihi na kitu ambacho hakiwezi kuleta madhara pengine kwa timu yake. Lakini pia namna ambavyo amekuwa na anapata nafasi kila aina mwalimu ambaye anakuja. Yaani husikii malalamiko magaziko kwamba eti Mzamiru mwalimu fulani hamtaki. Pengine hata kama haanzi kwenye kikosi cha kwanza, hata akiwa anatokea bench, Mzamiru ataendelea kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo tu ama watakuwepo katika iko kikosi na chini ya huyo mwalimu. Kwa hiyo mchezaji ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana. Ukimtazama Mzamiru Yassin ni box to box, kwa maana ya mchezaji ambaye anaweza kutoka katika kiunga kimoja kwenda katika kiunga kingine na kufanya vile ambavyo pengine timu ilikuwa inahitaji yeye afanye, kwa maana ya anacheza eneo la katikati la kiwanja, lakini pia akisafirisha mipira kutoka eneo la kati kukimbia kuelekea juu katika eneo la ushambuliaji na kurudi katika hilo eneo. Tafsiri yake ni kwamba kuna neno ambalo wewe ulitumia kumuita kule Instagram kiungo punda. Japo inaarifiwa kama mwenyewe huwa hapendi kuitwa hivyo, lakini ndio imekuwa hivyo kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya. Ni mtu ambaye ana work rate kubwa sana, yani uwezo wake wa kufanya kazi ni mkubwa, haswa kwenye engo ya kukimbia kwenye pitch, kwa maana ya akiwa katika dakika 90 za mchezo nyingi, yani anakimbia kutoka eneo la kiungo wa chini, kwa maana eneo la kujilinda kuja eneo la ushambuliaji.
Ana cover kilometers nyingi.
Ni mtu ambaye timu imepoteza mpira atakwenda kwa haraka, atakava, atatengeneza mazingira, na sio mtu ambaye labda pengine anapata sana kadi, yani hana matukio mengi ambayo amekuwa pengine yanamfanya kila mara awe anaimbwa na kusemwa, licha ya kwamba kazi ambayo anafanya ni kazi safi ama kazi bora pengine kutokana na eneo ambalo anacheza. Na Mzamiru huyu ambaye tunamzungumza, unazungumza miongoni mwa wachezaji ambao pengine wametokea Mtibwa Sugar na kwenda kujiunga na Simba, lakini amekuwa na momenti tofauti. Yani wanasema kuna wakati wa huzuni na wakati pia wa furaha akiwa na Simba, na ana kumbukumbu nyingi, pengine naweza kusema hivyo. Kuna ule msimu nadhani ulikuwa msimu wake wa kwanza.
Akitokea Mtibwa pale.
Yes, ule msimu ndio msimu ambao naamini Mbao pia alikuwa ligi kuu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Simba dhidi ya Mbao Dar es Salaam. Mbao alikuwa na msimu bora ama alikuwa na wakati mzuri sana. Ile mechi ina mpaka dakika kama 80 hivi Mzamiru Yassin akaenda kufunga goli ambalo lilichekiwa alama tatu ambazo Simba walizipata. Lakini akaja kufanya kazi bora pia kwenye mechi ya marudiano ambayo Simba alishinda kwa mabao 2-3 ugenini CCM Kirumba kule Mwanza. Lakini Mzamiru huyu huyu amekuwa na wakati pia pengine wa huzuni. Kuna zile nyakati ambazo anasema tena huyu ndo alipoteza mpira mpaka sisi tukaenda tukafungwa. Maneno amekuwa akizungumza kama hivyo kwenye ile Balama Mapinduzi.
Ikiwemo ile ya Balama Mapinduzi.
Lakini miongoni mwa wachezaji ambao anapoamua kufanya kazi anafanya kwa moyo, na amekuwa mara kadhaa kama sehemu ya jicho la watu fulani kwenye eneo la kiungo kumtazama Mzamiru jinsi ambavyo anakuwa anafanya kazi yake. Na ninaamini Simba sio tu kwa sababu labda mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni, sio kwa sababu mwalimu Zoran Maki amesema, pengine hata Maki asingesema, Simba angekuwa sehemu, viongozi Simba angekuwa sehemu ya kumshauri mwalimu kwamba huyu mchezaji amekuwa akitusaidia katika hili eneo. Sio mtu ambaye anapata majeraha mara kwa mara, sio mtu ambaye labda akipata majeraha anakaa sana kwa ajili ya kujiuguza. Ni mtu ambaye amekuwa kwa ule wakati ambao Simba amekuwa anamhitaji, amekuwa anafanya vizuri mara kadhaa. Pia kwenye timu ya taifa amekuwa akipata nafasi na kufanya vyema pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye haimbwi sana kwenye mitandao, lakini amekuwa na performance nzuri, amekuwa na nyakati nyingi nzuri kwenye pitch. Japo tunasema sasa ile technicality ya yule mchezaji mwenyewe, yani uwezo wake binafsi, ndio pengine pamekuwa pakimhukumu zaidi Mzamiru. Kwa mfano, Mzamiru anaweza labda timu ilikuwa inashambulia, akawa labda alisaidia kusukuma shambulizi, ghafla timu ikapoteza mpira, akarudi kwa haraka sana kuja ku block ule mpira ama kupoka ule mpira na ataupata. Lakini baada ya hapo namna ambavyo anapiga mpira wake wa mwisho ndio imekuwa changamoto, na simlaumu kwa sababu ya eneo ambalo anacheza. Labda ni vitu ambavyo anatakiwa tu kuendelea kujiimarisha na kuendelea kujiweka kuwa bora zaidi, lakini kazi yake mama ni kutengeneza mazingira ya timu inakuwa inamiliki mpira, pengine timu inasogea juu, ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa weledi wa hali ya juu.
Naam.
Kwa hiyo Simba wamefanya kazi nzuri, lakini pia Mzamiru amefanya maamuzi mazuri Ya kutengeneza mazingira yeye anasalia, lakini pia anawapa huduma iliyotukuka katika miguu yake na kichwa chake pia.
Sawa.